Kalbi oyuncak sanmam.
Okay, basi ikiwa ni time nyingine ya kusongesha jahazi la burudani kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya Tanzania, lakini pia unaweza ukatumia nambari ya simu 0621 443 440 ili uweze kunipigia tuweze kuongea kwa njia ya kawaida. Basi bila ya kumaliza zile dakika ambazo nimeziandaa kwenye package ya burudani ya 173 ya Love and Secret, yani 173 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
O kadar cahilim ki hayalini bile.
Basi ile package ya burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Ozlem alikuwa anajaribu kumtafuta Aldijan kila korido ya hospitali hii. Alijaribu kupita huku na kule, lakini bado alikuwa anashindwa kumpata. Alijaribu kufungua hata baadhi ya milango, lakini yote ilikuwa imefungwa. Bahati nzuri mlango mmoja ulikuwa uko wazi, na alipoingia aliweza kuiona ile toi ambayo inamilikiwa na Aldijan, na akiangalia mbele anaona dirisha liko wazi. It means that kwamba Aldijan atakuwa ameluka hapo. Je, ni kweli? Aliita na kwenda kushuhudia, lakini hatujui ni nini ambacho alikuwa amekiona. Tunarudi upande wa pili ambako yuko Vedat pamoja na Pilot.
Sen de.
Anamwambia mimi nitaenda na wewe.
Gerek yok oğlum.
Anamwambia hakuna haja, wewe endelea na mambo yako tu.
Gelirim. Pilot.
Pilot,
Taş kafa durumu çakozladıysa.
yani kama Tashkaf akija kugundua jambo lolote lile, basi hali inaweza kawa si shwari, lakini nilikuonya brother. Amesema hawezi kugundua kwa haraka hivi.
Bile belli değil.
Hawezi kujua wala hawezi kutuhisi sisi.
Belli belli.
Basi sawa.
Ali'yi senden başka kim kurtaracak?
Kila siku karibu na huyu Ali, sijui kwa nini. Yaani mmekuwa kama vile kaka vile.
Zaten.
Pilot anamcheka, anamwona Vedat anaanza kuwa na wivu.
Oğlum benim bir işim var.
Anambia Vedat, sikiliza kakangu. Mimi nina kaka mmoja tu ambaye ni wewe, na niko tayari kubadilisha hata na dunia hii ili mradi nipate nafsi yako tu.
Dünyalara değişmem. Sen... He? Oğlum Ali Hoca'ya yardım
Ya, Mwalimu Ali tunamsaidia kwa sababu na yeye muda mwingine ni mwema.
dokundu.
Atusaidia pia. Kuna pindi tunakuwa tunamhitaji.
İkna
Kwa mfano aliweza kumshawishi babake Duygu niweze kumuoa.
İyi.
Ambia sijui hilo mi Pilot. Mimi nashangaa tu siku hizi mmekuwa karibu sana.
Boşuna dememiş.
Sijui kwa nini yani.
Taş kafa şimdiye kadar çoktan haber.
Tashkafa hana muda mrefu sana, atawatuma vijana wake.
He.
Na uhakika.
Maşallah.
Basi sawa, mashallah Vedat.
Ne kadar da pozitif.
Basi muda mwingine unafikia hata vitu positive ndugu yangu.
Şaması satayım.
Kila wakati wewe ni negative.
Tavan yaptı.
Inatakiwa tumshukuru, tumeshamshukuru inatosha.
Şimdi bunları boş ver de hangara geç.
Ngoja mimi niende bwana. Wewe nenda kwenye gala kule.
Sen ne
Kwenda kufanya nini?
Pilot.
Pilot, unasemaje?
He.
Almaya değer mi sence kardeşim?
Usipende kuchukua mambo mengine ambayo yanakuwa na hatari kwako brother.
Değer kardeşim.
Basi sawa, nimekuelewa. Hakutakuwa na hatari tena.
Hadi eyvallah.
Nafanya yote kwa sababu ya Duygu. Wewe nenda kwenye gala kashughulikie masuala mengine.
Patron.
Brother,
Bulduk. Konuş.
niambie.
Pilot girmiş yanına. Telefonun kaldı ayağıyla.
Tumeshaweza kujua ni wapi ambako pilot yuko.
Pilot mu?
Kwa hiyo pilot ambaye atakuwa amemsaidia mtu?
Pilot.
Pilot. Aha. Kwa hiyo Tashkaf ameshapata habari kwamba pilot ndiye mtu ambaye aliweza kumsaidia Ali aweze kutoroka pale.
Be.
Sijui balaa linaenda kuwaje.
Geldi.
Anasema afadhali Mzee Ilhan naona bado hajafika.
Ne diye hitap edeceğim ki ben?
Sijui nimpigie ama sasa nitamwambia nini?
Sonuç.
Sina haja ya kumwambia, lakini acha tu.
Yok lan. O da çok olur. Neyse.
Itaonekana nimevuka mipaka.
İyidir.
Pilot.
Pilot,
Neredesin sen?
ulikuwa wapi?
Biraz işlerim vardı da benim.
Kuna mambo kidogo ambayo naenda kuyashughulikia. Alipomwangalia kwenye bega alimwona na damu.
Hayırdır, kan mı o ya?
Na hiyo damu ni ya nini?
Ha yok yok.
Ni kitu kidogo tusijali. Usichukulie maanani sana. Mara simu ilikuwa inaita muda huo. Nani anampigia simu? Alikuwa ni kakake.
Buyur abi.
Ambaye nakusikiliza kaka. Basi akawa anapewa maelekezo yote kwamba huyo bwana huyo amemtolosha mtu wangu huku.
Duygu?
Na mara muda huo huo Mzee Ilhan na Duygu alikuwa anakuja.
Sen ne arıyorsun burada?
Baba pilot rahatsızdı, ben de ilaç getirdim.
Anaambia nimekuja kumletea dawa pilot kwa sababu alikuwa anaumwa. Pilot anaona hapa mambo yanaweza kuharibika.
Vardı.
Anamwambia naomba naenda kubadilisha koti mara moja. Wakati anaondoka, Najim anamwangalia kweli kweli. Anaambia nimeshakuelewa brother. Kwa hiyo taarifa ameshapata kwamba pilot aliweza kumtorosha mtu ambaye alikuwa ametekwa na kaka yake. Aliangalia kuna koti moja ambalo alikuwa amevaa kijana mfanyakazi wa hii hoteli.
Bu üstündeki
Alimwambia hivi unavaa size ngapi?
abi.
Akamwambia 48 brother.
Çıkar.
Akamwambia vizuri, chukua hili, nipe hilo. Anabadilisha ile koti kwa sababu lina damu, asije akaweza kugundulika na mzee Ilhani pamoja na Duygu. Lakini Najmu aliamua kumfuatilia, maana alijua tayari jamani mhalifu huyo. Pilot! Nani anamwita? Alikuwa ni Najim na alikuwa amemnyoshia bastola.
Hayırdır?
Alimwambia unafanya nini?
Bizden iş istedin.
Uliniomba kazi, lakini naona umeshindwa hii kazi.
Ne yaptın?
Unaenda kuingilia masuala mengine ambayo hayakuhusu.
İhanet ettin.
Umemsaliti kakaangu pilot.
İhanetlik bir durum yok.
Akamwambia hakuna usaliti wote Najim.
Yok.
Sijafanya usaliti wowote ule.
Bunu anlatırsın.
Basi nakuchukua utaenda kujibu hilo kwa kaka, sawa?
Ben bekleyemem Necmi.
Anamwambia sio muda huu, kwa sababu nina wageni, nina jambo la muhimu kulishughulikia.
Acil.
Diyeceksin.
Alimwambia watasubiria. Pilot alichoamua kufanya hapa, aliona hakutakuwa na namna nyingine, ni lazima ajitetee. Alipiga fasta, ampa moja kati kubwa sana, na aliamua kumzimisha. Huyo ni bosi wake, yani mfanyakazi anaamua kumzimisha bosi, lengo tu kuweza kuficha ushahidi yasije mambo yakaharibika mbele ya Duygu pamoja na mzee Ilhani. Na muda huo huo mzee Ilhani pia pamoja na Duygu walikuwa wanaingia, wanamtafuta pilot.
Bakar mısın, pilot bey burada mı?
Basi sasa jamani, nimeweza kumuona pilot hapa, anatoka ndani akiwa na wasiwasi kweli. Jamani, niko hapa, karibuni sana.
Hoş geldiniz. Bu ne güzel sürpriz.
Aisee, nafurahi sana kuwaona hapa.
Sağ ol.
Karibu sana.
Bu hafta biraz işim vardı.
Niliona pengine nimezunguka zunguka nije kupata kahawa hapa kidogo. Kama vizuri sana. Karibu Duygu.
Da.
Lakini mimi nilikuwa ninaondoka saizi.
Çıkıyor muydun?
Unaenda wapi tena?
Nereye?
Wewe unaondoka saizi? Sema unajua kuna sehemu naenda, natakiwa nikashughulikie baadhi ya masuala fulani hivi ambayo ni muhimu kwa ajili ya hoteli.
Hani gidecektim. Mal kalacak burayı.
Kwa hiyo
Ben de şimdi daha
sidhani kama mtakuwa vizuri kubaki hapa bila ya mimi.
onunla bir görüşme ayarladım. Şartlarını konuşacaktık.
Sitaki mwe wapweke hapa.
Adam bekliyor. Çok da bekletmemek lazım.
Na sipendi muendelee kunisubiri sana hapa.
Mı?
Ni vizuri kama tukiweza kutoka pamoja.
Aferin sana.
Basi mzee akawa anamwambia vizuri sana. Sasa anakompiga pale ni sehemu ambayo ana jeraha. Na anapiga pale pale. Pilot anavumilia kwa sababu akionyesha maumivu lazima aeleze jeraha hilo amelipata wapi.
Bizim.
Na alishakatazwa asiweze kushika silaha ili aweze kumpata Duygu.
Soğuk depoda kaldım demiştin, iyi misin?
Ulisema kwamba utakaa hapa, alafu unasema unaondoka.
Ha yok iyi.
Hapana, mimi niko sawa, sina tatizo lolote. Lakini ulisema nikuletee dawa, nimekuletea dawa hizi.
Yine de şu
Basi ilibidi amfungulie dawa, akampatia na aliweza kuzimeza muda huo huo.
Yarinin.
Alimwambia unajua, yani mikono yako hata ikinipa sumu mimi nitakunywa tu, kwa sababu sina namna nyingine.
Hadi çıkalım.
Mimi ni majnuni kwenye penzi lako. Basi ilibidi aweze kumtoa kwa sababu eneo hili si salama tena.
Yok canım.
Ameshamzimisha bosi yuko ndani. Kwa hiyo muda na saa yote anaweza kaamka na akiwakuta balaa linakuwa jingine,
Nerede?
gibisin.
yani tunasema picha linaanza upya.
Yine benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Pilot, una jambo gani lakini? Tumeshakubaliana kwamba kuanzia leo hutanificha jambo lolote, si ndio? Akamwambia hakuna jambo ambalo ninaficha.
Bak alanı.
Au umekasirika jinsi nilivyokuwa hivi? Akamwambia hapana.
Hadi.
Cha msingi tunataka kwamba tumekubaliana masuala yetu yatakuwa huru. Una jambo lolote basi ni vema ukaniambia.
Benim buralar var.
Akamwambia Duygu, mimi nina mambo mengine ambayo nataka kuyafanya, kwani vizuri kama utaondoka na pilot.
İstersen
Ha tabii tabii. Ben bırakırım.
Akamwambia hamna shida, hamna shida. Nitamchukua tu nitaenda naye.
Unutma, bana bir kahve borcum var.
Basi usijisahau siku nyingine lazima tunywe kahawa pamoja.
Her zaman.
Akaambia hamna shida, muda wowote ule. Tukipata muda basi tutakuwa pamoja. Basi mzee Ilhani ilibidi aweze kuchukua ile gari na kuondoka nayo, akiamini kwamba Duygu na pilot watakuja pamoja. Tunarudi hospitalini ambako Ali sasa ndo anafika baada ya kutoka kule kwa Tashkafa ambako alikuwa ametekwa. Anafika anashangaa kumwona Aldijan akiwa amejificha chini ya uvungu wa vitanda vile vya hospitalini. Anajiuliza anafanya nini huyu saizi huko? Ilibidi amwangalie kwanza. Aldijan,
Ne yapıyorsun orada?
unafanya nini huko lakini?
Ne arıyorsun?
Aliambia wananitafuta na mimi nimejificha.
Ne arıyorum?
Ben hiçbir şey aramıyorum.
Unajua nini? Naogopa kuchoma sindano. Nesi ananitafuta kule kwenda maana nimejificha huko. Akamwambia kweli? Kwa nini?
Wanataka kunichoma sindano na mimi sitaki. Aha, okay. Basi vizuri, tujifiche wote mwanangu.
Ya tam süper.
Aliweza kujificha, lakini yeye anamtambua kama vile Uncle Ali, yani mjomba Ali.
Ey kafayı ey.
Anambia ficha kichwa chako vizuri wasije wakatuona hapa.
Sen de mi hastasın?
Na wewe unaumwa pia mjomba Ali? Alimwambia ndio.
Ama sana da iğne yapalım.
Kwa hiyo watakuchoma sindano pia eh?
Evet ben
Alimwambia ndio, lakini ninaogopa DJ, nitafanyeje?
O zaman kaçalım.
Basi tukimbie.
ama kaçar.
Ambia hapana, tukikimbia magonjwa yatatufata.
Gelir mi?
Kweli atakuja eh? Ambia ndio.
Sen korkundan kaçar.
Kama tukikimbia siku zote huwa hatuwezi kuikimbia hofu.
Korkun
Hofu tunakabiliana nayo.
Sen korkunun üstüne
Kweli eh? Kunatakiwa tukabiliane na hofu. Ndio. Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
gittikçe korku
Natakiwa tupambane na hofu zetu ili zisije kututawala.
açık kaldı.
gitsin.
Kwa utanifundisha jinsi ya kukabiliana na hofu anko eh? Aliambia bila shaka, kwa nini nisikufundishe mwanangu?
Senin yanında olacağım.
Kwa sababu kuanzia leo kila siku tutakuwa pamoja.
Ver bak.
Nipe mkono wako, then wakashikana mikono hivyo.
Benimle olacaksın ama.
Kwa hiyo siku zote tutakuwa upande wangu. Akamwambia kila siku. Unaniahidi?
Söz.
Na kuahidi. Kisha akamkiss. Aldija anajua kwamba anakisiwa na mjomba Ali, lakini yale anajua kwamba anayemkisi ni mwanae. Basi Ozlem anazidi kuwatafuta kila kona, anaangalia, lakini bado hajaweza kujua wapi aliko. Anaita Aldijan, kumbe Aldijan amejificha na Ali chini ya kitanda. Sevda naye anatokea upande mwingine, anaambia nimeangalia kote juu lakini nimeshindwa kuwapata, sijui hata wako wapi.
Ben
Wanazidi kuwa na wasiwasi. Basi baada ya muda kidogo waliweza kuondoka.
oldu.
Aliambia hivi, sindano sinauma sana anko eh? Alimwambia kidogo, sio sana, wala haiumi.
Sen elimi
Kama ukishika mkono wangu ama mimi nikishika mkono wako pindi ambapo tunachoma sindano, wala haitauma.
Tutarım. Benim elimi tutar.
Kwa hiyo nitashika mkono wako wakati tunachoma sindano eh? Anambia ndio, kwa sababu unaogopa na mimi naogopa, tutashikana mikono.
olur. Anlaştık.
Tumekubaliana. Then wakagonga, ishara ya kwamba wako pamoja.
Elimi tutarsa yine o zaman hiç acıtmaz.
Kwa hiyo nikishika mkono wako sindano haitauma. Alimwambia haitauma, haiwezi kuuma kabisa.
Sıcak olur.
Kama kuuma basi itauma kidogo, na ikiuma basi shika mkono wangu kwa nguvu zaidi.
Tutuyorsun. Hemşireye kızarım.
Tutashika mikono, si ndio? Tunakubaliana eh?
Gidelim.
Basi twende mwanangu. Mara Sevda aliweza kumwona Ali, alimkimbilia na kuweza kumkumbatia.
Çok korktum. Çok.
Alimwambia nilikuwa na wasiwasi sana, nilifikiri pengine utakuwa umepigwa risasi Ali.
Sana bir şey oldu sandım. Çok korktum. Ali.
Basi vile alivyokumbatiwa, kumbukumbu zinampeleka mbali sana. Anakumbuka kipindi kile, enzi hizo.
İyi ki varsın.
Anamwambia nafurahi sana uwepo wako hapa. Alafu aliweza kulambwa busu mara ya kwanza na Sevda. Kumbukumbu hizi anafikiria Ali, lakini sasa Sevda ni mke wa mtu. Anambia vizuri, nashukuru uko salama. Adija anawashangaa hawa vipi, mbona wanakumbatiana kumbatiana hapa? Hauna haja kuwa na wasiwasi tena.
Ali amca.
Akamwambia mjomba Ali, huyu ni mpenzi wako?
Sevgilin mi?
Swali kwa Ali, anajibu nini? Tushuhudie. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 173 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 174 ya Love and Secret, yani 174 ya mapenzi na siri.
Veda değil mi bu? Yolun sonu uçurum